Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh Hamisi bin Almas, mjumbe wa Baraza la Masheikh BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Sheikh Gicha bin Uthman, mwenyekiti wa Majma al-Ahbab, Mheshimiwa Sheikh Ramadhani Kahoja, kadhi wa mkoa wa Singida, Waheshimiwa makhalifa wa Zawia Shirikisho Mwanza, Waheshimiwa mashekhe, Mheshimiwa katibu wa Baraza la Masheikh Sheikh Uthman Masasi, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mwanza Sheikh Tahir bin Bakari, Waheshimiwa wakuu wa idara za Qur'ani, madrasa na Sheikh Msuba na wengine wote, Mheshimiwa katibu wa kata hii ambaye ndio mwenyeji wetu aliyoko hapa, Waislamu wote mliohudhuria, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa, Mheshimiwa katibu wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza, mama yetu Bi Dr. Mambo na daia walioko hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna maneno mengi. Usiku huu ni usiku wa Muridi na ndio ratiba ilivyoandikwa kwamba ni usiku wa Muridi, na tumefanya hivi maksudi. Tulisema maulidi haya kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania yaadhimishwe kwa siku 12. Kwa hiyo tumeanza tarehe 30 kwa uzinduzi na mambo mbalimbali yaliyofanyika siku hiyo. Tarehe 31 tumekuwa na semina ambayo inaendelea na kumalizika kesho insha Allah. Lakini tumekuwa na usiku wa mashindano ya Qur'ani, tumekuwa na usiku wa mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad, na leo ni usiku wa Muridi. Na kwa kuwa tunatambua hali ya ikhtilafu za kimitazamo, si ni watu wa tarika tena Qadiria, lakini baadhi yetu tunakubaliana kufanya ibada pamoja, mu'minina wal mu'minat, lakini baadhi yetu wanaona kwamba ni vizuri wakawa mu'minina peke yao na mu'minati peke yao. Kwa hiyo tumewapangia kesho muridi wa Zawiyatul Qadiria Mabanzi watakuwa hapa baada ya asr kesho, na hiyo watafanya uradi hapa mpaka Isha au mpaka magharibi. Tutakuwa tumepata baraka ya nuru zote mbili, tutapata nuru hii ya Zawia Shirikisho na ile ya Sheikh Muhammad Nasr. Na lengo letu sisi ni kupata baraka. Tunaamini kwamba mnazo baraka. Qur'ani imesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwamba ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mungu anatuambia sikilizeni, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinatulia. Ndio maana uliona hapa Khalifa Habibu alipokuwa akianzisha zile aurad na adhkar, tukawa tumechangamka. Hata kama tumechoka hatusikii mchoko, hata kama tunaumwa hatusikii kuumwa. Ukiwa nyumbani kwako peke yako unakuwa jikunja kunja, lakini ukiwa hapa wala maumivu yasikii, unasikia raha kabisa, moyo umechangamka, mwili umechangamka. Lakini sisi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunawategemea sana wanamuridi, na tumesema siku zote hapa ni mahala penu, na ndio maana tumewapa siku yenu kamili. Na kwa kuwa tunajua maulidi yale ya taifa yana mambo mengi na ni maulidi mafupi, sio rahisi kwenye ratiba kuingia vitu vingi. Kwa tukasema muridi muwe na siku yenu maalum, leo ndio mfanye mambo yenu yote. Sio nitakuwa nakupatia, mtumie kila njia, kama ni kudhikiri wima, kukaa, kulala, yote mfanye hapa, na mtuombee dua kama alivyoanzisha Sheikh Habibu kutuombea dua ya kheri. Mungu ayafanye maulidi haya yapite salama na yatuache salama,
Amin.
na iwe sababu ya sisi sote viongozi wa BAKWATA kuwa kitu kimoja na kuzidisha mapenzi baina yetu, na hata kama wako labda kati yetu Waliohtalafiana kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nyoyo zirudiane. Tunaombeni sana, mtuombee sana dua, kwa sababu baada ya maulidi haya sisi tunaona kama ndio ufunguo, ndio futuhati rabbania, ndio ufunguo wa kimungu, kwamba tumemleta Mtume ili mkoa wetu ufunguke sasa. Na ndio maana hatukujali hata wale wasemao maulidi haya yatatumia pesa nyingi. Sisi tulisema hizo pesa hazina thamani kuliko Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani imesema wazi, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba mtume kwanza kuliko waumini na nafsi zao. Kwa hiyo hata tukitumia milioni 200 ina thamani gani kwa Mtume Muhammad? Milioni 500 ina thamani gani kwa Mtume Muhammad? Kwa hiyo sisi tumeweka mbele mtume na tunamtaja mtume, tutamtangaza mtume. Na niwaombeni kwa unyenyekevu mkubwa, mkiwa hapa kwa muda wote muwe na amani, muwe huru, na kile mtachokuwa mnahitajia kwamba hichi ndicho kitachosababisha shughuli yenu hii iwe nzuri, basi tuambieni, tutatekeleza. Yaani ukiwa hata safarini hivi unaambiwa ule usafiri mkubwa mkubwa hivi, unaambiwa kile unachokitaka useme ili safari iwe nzuri. Na sisi tunasema kwa muda mko hapa, basi chochote mtachokuwa mnahitajia kwamba kitafanya uwepo wenu hapa uwe mzuri, basi tuambieni, tutatekeleza. Tuombeeni dua sana, shughuli ni kubwa, tuna wageni wengi. Tunaomba sana Mungu ajalie wageni wetu wanaokuja waje salama na warudi salama. Kwa hivyo wageni tunaamini hatutaweza kuwahudumia wote na kuwafanyia kama wanavyotufanyia sisi tukienda makwao, lakini basi Mungu atuwezeshe, atie raha kwenye nyoyo zao, hata akilala msikitini ajione amelala kwenye kasri. Maanake sio rahisi. Hiyo itakavyokuwa, huwezi kuwa na hadhara kama hii uwaridhishe watu wote. Sasa ombeni dua mama zangu, makhalifa wangu mko hapa, ili wa kila mtu kule kuja kwake Mwanza iwe furaha kwake, na furaha yake ni yule Mtume Muhammad. Lakini wito wangu kwenu wanamuridi, fungueni milango ya furaha, fungueni milango ya huruma, fungueni milango ya ukarimu. Wageni wanaokuja ni wageni wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo wapeni heshima zote. Ni aibu kama wageni jana nilifurahi sana. Dada yangu ni Fatma Msendera, nadhani mnamfahamu, alikuja na mamangu pale ofisini kwangu, kwa kuna mgeni, tulikuwa tushapanga tumpeleke hoteli, mara wakarudi wakamwambia, Sheikh, usipate tabu, tumeamua kumchukua mgeni tunakwenda naye nyumbani. Huu ndio Uislamu tumekuwa nao wa asili wa wazee wetu. Lakini siku hizi tumekuwa wachoyo wachoyo, roho roho. Ajabu sana Sheikh. Watu wagombania wageni wa kheri. Bwana, huyu mgeni afikie kwangu, hata kama una kiazi unakula naye. Kule mahotelini kuna mengi. Sisi wenye kusafiri safiri tunajua. Mahoteli kuna mabaa, kuna mabia, kuna manini. Mgeni kaja kwa ajili ya Mtume. Anatakiwa mgeni mpaka aone watu wanamgombania. Kwa hiyo nawashukuru sana mama zangu wale waliokuja jana kunipa ile habari. Mimi nilifurahi sana, niliona umenikumbusha mbali, ndio asili tulipokuwa sisi tukiwaona wazee wetu, wageni wakija tunawagombania. Nimekuwa na shangaa shangaa tu hapa, sioni kina mama wa Muridi kuja hapa kuuliza kuna mchele wa kupika, kuna maharage ya kuchambua, sijawaona. Na atakayechukia ndio huyo huyo. Sisi tumekuwa tunaona hivyo. Siku za hadhara kuna mashawishi, kuna wanani wanakuja wanaomba mchele, jamani tuchambue tupike. Sasa maulidi tunatafuta wapishi. Tutafute wapishi kwa vile vyakula vya kilo 1000, lakini hata kilo 50. Sasa zawia hizi zirudi kwenye asili. Asili ni sisi watu wa Muridi kuchangamkia. Mimi natoka Ujiji. Siku za maulidi mashawishi wanahama. Leo wanapika kasingilima na masufuria yao. Kesho wanaenda Muumini. Kesho kutwa wanashuka Kabondo. Hivyo shika hoja nisamee bwana, nasemea kule na kukujua. Najua Singida mnafanya mengi. Na ndio najua hivyo. Sasa mimi nataka mrudi hivyo. Mimi nataka Muridi zawia za Mwanza zirudi kwenye asili. Yale ya asili ndio mazuri. Tuache mambo haya kuja kuja.
Wote tumekuwa mashefu, tunataka tuje kwenye hadhara. Kuna faida pia ya kupika chakula cha Mtume.
Aswaliwe Mtume.
Wale wazee wa zamani akipika dagaa hata iweki tomati, kitunguu wala nyanya, inakuwa tamu. Kwa sababu gani? Anawapikia watu chakula cha Mtume Muhammad. Kwa sababu fulani wana mkono wake mzuri, anajua sana kupika. Sio mkono mzuri, anawapikia wageni wa Mtume. Sasa mamangu yuko hapa, katibu wa JUAKITA, hata mtu akumuuliza bwana tutapika nini leo, hayupo. Mwisho leo mwenyewe anaamua ajikalie tu. Wale mama zangu na Fatuma Msendera, sijui yuko wapi akuja hata leo. Kalala hayupo. Hana toa kumuuliza tunapikia wapi. Mimi ninavyojua Sheikh Habibu, muridi wanakuwa ndio jambo lao hili. Chai. Hatutaki, yaani tulipe hela kupika hata chai ya wageni. Sasa nimewashambulia, sikushambulia tena.
Hapana, mwongozo.
Aibu. Yaani wale wageni 200 300 tunatakiwa tuwatumikie mpaka wajue tunawatumikia. Tulale chini, tuhame majumbani kwetu kwa ajili ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kina mama msihame bila ruhusa ya waume zenu. Tuacheni sisi. Mimi na Sheikh Hamisi tutahama. Lakini mimi nataka tuitengeneze Mwanza iwe Mwanza ya tarika. Sina maana madhehebu zingine au akida zingine zisisimame, lakini tarika ndio njia ya, yani ndio suluki al-adam. Yani tarika ikishamiri mahala hivi, unaona kabisa ule mji nuru unaiona. Ikiwa ni kwenye nyumba utaona nuru ya hiyo nyumba. Ikiwa ni kwenye family utaona nuru ya ile family. Sio Mungu amesema wa in istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an, wa in law istaqamu wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa.
Wa an law istaqamu wa an law istaqamu.
Kama watu watasimama na watakaa kwenye tariqa, Mungu ataonyesha maji matamu. Sasa yale maji matamu yana maana makubwa. Neema zitafunguka, kheri zitakuja, baraka zitamwagika. Na sisi tunawategemea nyinyi wana tariqa, kwa sababu ndio mnamdhakiri Mungu. Na shughuli hii ni shughuli zenu, na leo ni siku ya furaha yenu. Na ndio maana sisi tukimaliza hapa tutaondoka, tuwapisheni, mbaki na makhalifa wenu, mdhikiri, mfurahie, muombe Mungu, mkeshe. Na inshallah kesho tutaendelea sina semina hapa. Kwa wale walio tayari kuja kushiriki semina, na itakuwa siku ya mwisho inshallah, waje wa kivuli cha JUAKITA waje hapa. Lakini jioni la asiri tutakuwa na ile muridi ya Sheikh Muhammad Nasr. Lakini pia tunajiandaa kwa shughuli kubwa siku ya Jumatatu pale Furahisha. Nitumie nafasi hii kuwaalika na waomba sana, chonde chonde, saa 3 asubuhi tuwe pale sote, semeni inshallah.
Inshallah.
Ni aibu siku ya uzinduzi mkawa hamkuja. Na waombeni sana. Mko tayari kuhudhuria kina mama? Muhudhurie, na wale ambao wana shughuli zao wajiorodheshe, waje wajifanye, waombe ruhusa kwa waume zao, waje wafanye kazi, wajitokeze pale, tumpokee mkuu wa mkoa. Tutakuwa na wajumbe wa baraza la ulama watakikuwepo katika uzinduzi ule pale. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Lakini pia nawaombeni msiache kuwapokea wageni wa Mtume Muhammad, msiache kuwakirimu wageni wa Mtume Muhammad. Lakini kwa jambo kubwa mbele yenu, na hasa kina mama, niwaombe kualika wageni, kualika Waislamu kuja kwenye maulidi. Tuwaalike watu. Hii maulidi kila mwana Mwanza ni mwanakamati. Pale unapoishi pita nyumba kwa nyumba, waalike maulidi, na wewe upate baraka za Bi Halima Thuwaibatul Aslamia ambaye alikuwa anasambaza habari za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutaki kuwa Thuwaiba? Pita nyumba kwa nyumba, alika watu. Zafa itaanzia Raudha, waambie watu. Tutatoka na zafa tutakuja mpaka maziarani hapo Mabatini kuwazuru wazee, mashekhe waliotangulia kina Sheikh Amini Abdallah, Amiri Maftaha, kina Sheikh Salum Hassan Fereji. Tutawazuru pale. Tukimaliza tutakwenda na zafa yetu mpaka Furahisha kule. Lakini naombeni siku ya kumpokea mufti tujitokeze pia kwa wingi.
Tukampokee mufti wetu, tumuonyeshe sharu. Naomba liwaya zote zitoke siku hiyo, liwaya zitoke Khalifa Habibu, tukampokee mufti, tuambie na watu tutoke na liwaya, tumpokee mufti. Kwa tuna matukio Jumatatu ni furahisha, lakini siku ya Alhamis tarehe 7 kama sikukosea, tutampokea mufti. Kwa hiyo hamna gari ya tutembee kwenda kumpokea mufti. Katuletea jambo la miaka 29 bwana, ni jambo dogo. Kwa naombeni sana.